Asante sana na karibu sana mpendwa mtazamaji mahali unaniangalia. Karibu katika hiki kipindi cha Mjue Mungu wa Kweli. Ninakukaribisha sana na Bwana akubariki unaponitazama katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe. Baba, ninalibarikisha neno lako ambalo tunaenda kusikiza mahali hapa. Utukufu wako na neema yako ikaingilie kati, na nguvu ya Roho Mtakatifu ikatembee, na ukanipe maarifa, na ukampe mtazamaji pia hekima ya kukutumikia katika jina la Yesu Kristo. Na kila nguvu inayomsumbua yote ukaiondoe na ukaivunje katika jina la Yesu Kristo. Kila chote kinachomwandama ambacho sio ajenda ya mbingu, katika jina la Yesu Kristo ninakemea katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu namfunika. Ukatawale Roho wa Bwana katika maisha yake, kwa mama huyu, kwa dada huyu, kwa ndugu huyu, kwa mtoto huyu, kwa baba huyu, mzee huyu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hiki kipindi huwa kinaitwa Mjue Mungu wa Kweli, na leo tunataka tujue ama tujiulize kama tunaweza fika wakati ama kiwango ambacho tunaweza itisha Mungu anything, yani kitu chochote unamwomba Mungu akupatie anything na yeye anakupatia. Je, kuna jambo kama hilo katika imani ya Kikristo, ama wakati tumeweka imani ndani ya Yesu, kuna wakati huwa inafika inakuwa umekuwa na Mungu kiwango ya kwamba ukimuitisha anything anaweza kukupatia? Ndio, lakini Mungu pia ako na masharti, na nataka tusome maandiko katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7. Yohana fungu la 15 mstari wa 7 inasema hivi, ninyi, ni Yesu anaongea, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Umesikia hiyo? Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lote mtakalo nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe. Hapa kuna kitu ambayo Biblia inaita, kwa Kiingereza inaitwa abide. If you abide in me and my words abide in you, you will ask for whatever you want and it shall be done. Yani kumaanisha kuna kukaa ama kudumu, kuna kuingia. Unajua watu, kile kinatusumbua siku ya leo ni kuwa tunataka kuingia tu immediately ndani ya Mungu, na tunataka hiyo nguvu ya kuomba chochote tunachotaka ianze immediately, lakini maandiko haisemi tukishaingia. Haisemi tukishaingia ndani ya neno lake sasa tuombe chochote tutakachotaka. Maandiko inasema tukikaa. Uelewe kuna kuingia na kukaa. Kuna kuingia, kukaa, kudumu, kuna kudumu ndani ya neno. Maana kuna hata katika kukomaa, haukomai kwa siku moja. Mambo haitendeki kwa siku moja. Wewe hujakuwa mtu mkubwa kwa siku moja. Kuna vitu ambazo hazitendeki kwa siku moja, ati kwa wakati mmoja tu hivi, ati umeingia tu kitchen alafu unatokea tu chai umeiko ready. Hapana. Hata kuna process, kuna vitu ambazo zinakuanga na process. Na hii jambo la kutendewa na Mungu chochote unachotaka ama chochote unaitisha Mungu anakupatia kulingana na mapenzi yake, kwa sababu maandiko inasema pia tutaomba kulingana na mapenzi yake. Kuna process ambayo sio siku moja, haichukui siku moja. Sio ukiingia tu leo, maana watu tunataka tukiingia tu leo uombe Mungu nyumba, uombe gari, yani unataka tu kwa muda tu mfupi tu uingie kwa Mungu na alafu sasa Mungu aanze kutendea kila jambo ambalo unataka. Na lakini maandiko kulingana na masharti ya Mungu haiko hivyo. Mungu anasema tukikaa, kuna kuingia, kuna kukaa, kuna kudumu. Yaani unakaa kwa neno la Mungu, unafanya neno la Mungu. Na lazima sasa hapa nao masharti ya Mungu ifuatwe. Maana before hii mambo kuja kutendeka, kuna vile Mungu anataka tukae katika neno, tukae kama neno. Bwana asifiwe. Yaani neno linahitaji tukae tukiwa wasafi, tukae katika njia za kiungu. Yaani hapa sio Sio ile vitu ya kufundishwa njia saba za kuangamiza mchawi. Mungu anasema kuna vile anataka sisi tukae. Na ukiangalia maandiko kuna vile Mungu anasema basi tukue. Kuweni watakatifu maana mimi ni mtakatifu, kuweni wasafi maana mimi ni msafi pia. Na usafi nao uhitaji sio wa nguo, sio wa nje, ni usafi wa moyo. Mungu anasema na ukishakaa nami, yani nakuwa rafiki yako, nao unakuwa rafiki yangu. Yani ukishakaa, tukishakaa, ukishandumu ndani yangu na neno langu lidumu ndani yako, kuna wakati utafika ya kwamba utakuwa unaweza kuomba chochote unachotaka kulingana na mapenzi yake Mungu, naye atakufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu vile unataka ati leo uende utoke hapo na kitu, kila wakati unaenda unatoka kwa Mungu na kitu. Hapana. Hata uwezi kuwa, kwa mfano, ujuane na mtu leo, ufanyike kuwa rafiki leo, na alafu leo tu unamwambia nikopeshe milioni 1. Huyo mtu sasa amekuamini? Bado hajakuamini. Kuna wakati wa kukaa na Mungu, na hata Mungu naye kuna wakati wa kukuangalia wewe. Maana Mungu anaangalianga motives. Ni nini ndani ya moyo wako kimekuleta mbele zake? Maana kuna wengine wanaenda kwa sababu ya material things. Watu hawamwendei Mungu kwa sababu ni Mungu, wanaenda kwa sababu wamesikia Mungu anapeana uponyaji, anapeana vitu, yani ukitaka kitu utapata bure. Wanaenda kwa sababu ya hiyo motive. Na mtu akishapata hiyo, basi anatoka kwa sababu kile kilikupeleka umekipata. Lakini Mungu ana masharti ya twende kwake, tuingie kwake na tundumu kwake, tukae kwake, tumwabudu kama Mungu, tukae naye kwa sababu ndiye baba yetu, tukae naye kwa sababu ndiyo kiini ama chanzo chetu, tumwabudu kama Mungu. Na akishaona ile loyalty ama utiifu, akishaona ule uzalendo tuko nao kama watoto wake kwake huyo Mungu, basi itafika wakati, inakuja inafika wakati Mungu anakupa neema ya kwamba kile unachoomba kulingana na mapenzi yake, kulingana na neno lake, atakifanya. Na hicho ndicho nataka mpendwa unjue leo ya kwamba lazima nao unakaa ndani ya neno la Mungu, unandumu ndani ya neno la Mungu. Ndio wakati ukifika Mungu ile kiwango utafika naye, unaweza ukamwambia nipe hiki. Anajua huyu mtu ni mzalendo sana, tumekaa naye kwa muda mrefu, sijaona ila kwake, na yeye anafanya. Hakika atafanya. Ni Mungu ambaye ukimuomba kweli atafanya. Lakini nayo kuna kukaa ndani yake na neno lake likae ndani yako. You be shaped, you are bound by the word and the word abides in you to shape you, to be godly, to be like God. Inakutengeneza, unamjua Mungu, unakaa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana. Tangu wakati mwingine tuonane. Damu ya Yesu ikufunike, ukalindwa na uwepo wa Roho, ukapate hekima na maarifa, ukandumu katika neno, nalo neno lidumu katika wewe, na wewe utafika kiwango cha kuomba kile unachotaka kwa Baba yetu wa mbinguni, naye atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Barikiwa sana.